Itafika wakati ambako wahubiri, wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, hichi mnachokiona sasa kuwa ndicho mnachokifanya ni neno la Mungu. Basi aminini kabisa ya kwamba mtakuja kulia sana kwa ambavyo mtaona kabisa kumbe ingetupasa kuyafanya haya kama ambavyo maandiko yanasema kwenye Biblia 58 Isaya inatuambia kuanzia mstari wa kwanza, inasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Wahubiri watu makosa yao. So wahubiri namna ya kutoa mchango ama namna ya kushiriki katika vikundi mbalimbali vya kuwezeshana. Hapana. Makanisani hubiri habari ambayo inaweza ikamtoa mwanadamu kwenye namna yoyote ya ubaya aliyokuwa nao. Popote unaposikia ama kuona lisilo sawa, wapaswa kupiga sauti ama kupaza kelele. Piga kelele usiache. Ukija huku kwenye kitabu cha nani wenzetu kina Petro na Yohana, kwenye Matendo ya Mitume ngapi ile? Matendo ya Mitume 4 mstari huu wa ngapi? Wa 20, anasema maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Je, wahubiri ama walokole wa leo hamyaoni mambo yanayoendelea katika dunia ama katika nchi yetu? Wakuu wa mikoa mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa wa Tabora kakamata vitabu vingi tu inavyosemekana kwamba ndivyo vimeingizwa ama vimetengenezwa kwa ajili ya kupelekwa mashuleni watoto kufundishwa usagaji na mambo mengine ya ushoga. Hivyo vitabu vimeshikwa, lakini haumuoni mhubiri akisimama akikemea hilo, kwa sababu anabuni, anakaa tu popote alipo, anawaza namna gani ya kutengeneza michango ya kuwapuna na kuwafilisi watu wake ama waumini wake. Lakini ajue kabisa ya kwamba umepaswa unaposikia lisilo sawa popote, usiseme kwamba mitandao, hii mitandao imeletwa kwa ajili ya kuvuruga watu, kuwatengeneza watu kukaa katika namna mbaya isiyopendezwa mbele za Mungu. Na mitandao hii kwa kuwa imekuja imeletwa kwa picha hiyo, nasi tutayasema haya haya humu humu mitandaoni humu humu, kwa sababu ndio jamii kubwa ya watu. Leo katoto kadogo kanajua, ukimpa simu ataingia, atafika ambako wewe yamkini huwezi kufika kwenye mitandao hii, huwezi kufika. Mtoto akaingia kwenye simu akaperuzi. Sasa wewe kama wewe tu utakuwa ni mwanadamu ama ni mchungaji au ni mtume, ni nani, ni yoyote unajiita ni Mkristo, huyaoni haya. Lakini ukiangalia mama moja Mtwara, nilikuwa nafuatilia, anasema kwamba Mtwara watoto wengi, asilimia kubwa hasa wanaume, watoto wadogo wanalawitiwa, yani wamelawitiwa kweli kweli. Sasa afu ukimwangalia yule mama wa watu kajifunga ni kama hijabu, namuona ni kama Msilamu vile, lakini ule ndio uhubiri anaofanya, anatangaza, ni mama amejaa uchungu moyoni. Anasema haya, nyinyi makanisani mnakazana tu hatua za kutoa na kwenda kwa Mungu. Huyo Mungu mnayemwendea ama Mungu mnayemsema hakutuagiza hayo tunayafanya makanisani, isipokuwa alituambia paza sauti, piga kelele kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa yao. Sasa nyinyi mnahubiri makosa ya watu gani? Mnahubiriana tu namna ya kutoa na mamichango, vikundi mbalimbali. Yani mimi nasema haya, iweni macho, nyakati si zenu, nyakati ziko mikononi mwa Mungu na zinaendelea kukaribia sana mwisho. Kwa haya itoshe. Amen.